E bana, mambo vipi mwanamichezo mwenzetu, karibu na karibu tena dimbani. Jina langu naitwa Cisco, njoo tuzungumze michezo. Michezo ndiyo chakula chetu bwana sisi. Wengine michezo ndiyo burudani yetu bwana sisi, wengine michezo ndiyo kitu ambacho kinafanya tuendelee kutabasamu nyakati zote. Niko naye hapa mzee wangu mwite Kadege bwana, miongoni mwa wazee wachache kweli kweli wenye Yanga yao. Leo niko naye hapa, utakwenda kusikia mengi na mazuri. Wewe unasema Yanga safari yao imeishia hapa, bado hujawasikia wenyewe wanasemaje. Basi ungana nasi bwana, sako kwa bako, ili usilelee matangazo jadidi kweli kweli, yasiyokuwa na shida wala shaka yeyote ile, yakiwa pia yanapewa nguvu kubwa mno na Bati Quality. Ni kampuni bora ya Kitanzania ambayo inazalisha na kusambaza bati aina zote, zinapatikana za migongo midogo, migongo mipana, mfano wa kigae, lakini zile zenye matilio ya chenga chenga pia zinapatikana kwa gharama nafuu na bei ya kiwandani. Ukinunua mabati bwana, misumari na usafiri unaipata bure kabisa popote pale ndani ya ardhi ya Tanzania. Hazipauki wala zishiki kutu. Fika kiwandani tukupatia kwa punguzo la bei. So unapigwa 25,000, 24, 23. Sisi kwetu tumeua bei kabisa. Kadege mzee wangu uko vizuri?
Niko sawa sawa.
Chali.
Ah,
Mkapigwa moja bila, matumaini yamepotea ya kwenda robo finali.
ina maana Cisco ulinifuata huko nyumbani kuja kuniambia neno hilo?
Abasi nimeuliza, matumaini yamepotea kwenda robo finali.
Ah, jana mimi sijalala nyumbani najua. Watu wananifuata wananizonga. Oh, kwamba nyinyi ndo basi tena sijui na nyinyi kama Simba tu. Lakini ninachokwambia, narudia tena
Ndiyo, nasikiliza.
ninachokwambia Yanga inakwenda robo finali.
Yanga inakwenda
Yanga inaenda robo finali.
robo finali.
Mimi ndo nakwambia mimi.
Kwa kalkuleta hapo lazima utumie kikokotoa ili mkokotoa ile waki tuki, wakifungwa tukiwafunga, ndio hesabu ambazo zimebaki sasa hivi.
Hapana, kwa sababu sisi idadi yetu ya magoli tunataka magoli matatu tu.
Yes.
Kuanzia mawili mpaka matatu.
Ndio.
Sasa chukua tuze kitu kidogo tu.
Nyinyi mtayapata, hamna shida.
Eh.
Magoli mawili mpaka matatu, mimi naamini Yanga akiwa anataka jambo lake watayapata.
Eh. Mm. Eh.
Shida iko moja, mzee wangu Mangia.
Eh. Eh.
Bwana, kumbuka Ahali tayari ameshafuzu.
Eh.
Ahali amefanyaje?
Ameshafuzu.
Alafu FAR Rabat anataka kufanyaje?
Anataka kufuzu.
Ahali atahifadhi nguvu ili robo fainali akafanye vizuri.
Mm.
Unanipata uzuri?
Nakupata.
Kwa hiyo FAR Rabat inaweza kuwa pia ni nafasi yake ya yeye kupata nini? Matokeo
Eh.
mbele ya Ahali. Hii hauoni kama italeta ugumu? Kwa sababu pia FAR Rabat hata akipata sare tu nyinyi hamwendi.
Eh. Sasa nikwambie. Yaani Yanga ataingia robo finali. Tena kiulaini kabisa.
Okay.
Kwa sababu kati ya FAR Rabat wale na Al Ahly hao. Wale kwanza wana ugomvi wenyewe kwa wenyewe.
Ndio.
Mechi iliyopigwa kule kwao nchini Morocco kule. Al Ahly walifanyia mambo ya kiuni. Wakasukumwa, piga na machupa, sukuma sukuma, hoteli walifikia wakaenda wakasukumwa, fukuza, sijui nini. Kwa hiyo na wanapokwenda kule wanapigwa sio chini ya 4.
Na ile mechi ndio imesababisha wafungiwe FAR Rabat kucheza na mashabiki.
Eh. Eh.
Kwa hiyo kile kisasi huenda bado kitaendelea. Alafu kwa nini Morocco na Misri hawaelewani kabisa?
Kitaendelea.
Ni Morocco wao kama vile unajua nchi hizi za Afrika Kaskazini zina itikadi sana za kidini, hasa dini ya Kiislamu.
Mm. Mm.
Lakini ukitazama vizuri Morocco kama vile wao wanajiepusha fulani na ule Uislamu sana.
Eh. Morocco ni nchi ya Kiarabu.
Yes.
Lakini wakazi wengi wanaoishi pale ni wazungu.
Okay.
Watu kutoka Ujerumani, watu kutoka Spain.
Spain, yes.
Pale Spain ndo karibu pale.
Yeah, very sure.
Hata ugomvi huu, ugomvi kati ya Misri na Morocco.
Very sure, yeah. Na Morocco.
Wanagombea ule mto tu pale. Kuna mto pale mdogo tu, ukikanyaga ukivuka pale unakwenda Spain. Kwa hiyo Morocco anakuambia wa kwake, Misri anakuambia wa kwake.
Okay.
Kwa hiyo vita ile imehama huko kwenye mataifa imekuja kwenye mpira.
Okay.
Na ndio maana nakwambia hivi, Morocco hawatoki.
Okay.
Yaani Morocco akishakula goli zake 3, 4, Yanga ukampiga huyu 3, 4, 5. Basi sisi moja kwa moja robo finali. Kwa hiyo hata wale walikuwa wananitafuta usiku wananikimbiza nini, nimeshindwa kulala nyumbani kwangu, nimelala mitaani.
Mmevitafuta visababu.
Nikwambia nimelala kwenye jumba huwezi amini. Nimelala kwenye mjumba huo huwezi amini. Kuna madondola, manyuki, manini humo ndani. Mimi nimelala humo humo kwa sababu nyumbani watu wamejaa, wanasema mzee tunamsubiri. Alitamba sana kwamba leo Yanga anashinda na kwenda robo finali. Kushinda kupo pale pale.
Kushinda kupo pale pale. Yanga itakwenda robo finali na itakwenda mpaka finali.
Okay.
Narudia tena. Yanga itaingia robo finali na itakwenda mpaka finali na itachukua kombe.
Mpaka finali.
Kwa sababu tukivuka hapa wanaobaki hao ni mteremko tu. Yaani si ili kundi letu lilikuwa ni kundi gumu la kifo. Na hata bingwa anatoka hapa.
Okay.
Bingwa anatoka hapa. Kwa hiyo kama Yanga atavuka bingwa. Na sio kama atavuka, anavuka. Wale wanapigwa, wale wa Morocco. Wale wanapigwa.
Wale wanapigwa.
Mimi ndo nakwambia wewe kama ulinifuata nyumbani kuja kuniambia hili. Wewe yaani wewe umeungana na hao umefeli.
Bana, Kadege mzee wangu, nataka tupige tena story hapa kidogo. Lakini ni kweli mna asilimia ya kwenda hatua ya robo finali. Umetupa visa vingi vizuri kwamba ni kwa namna gani Ahly anaweza kuwa na nafasi kubwa ya kupata matokeo. Kuna uhasama kati yao na Morocco, uhasama huo umeingia hadi kwenye mpira. Ni kweli tumeona mechi ya kwanza Ahly alivyofanyiwa, huenda asikubali na yeye. Umetoa vile vi small small details, vitaarifa vidogo vidogo, japokuwa umevitafuta kweli kweli ili kutuaminisha kwamba hii mnakwenda robo finali. Lakini kumekuwa na changamoto kwenu, hasa kwa mchezaji wenu bwana, anazungumzwa sana, anaimbwa sana, Chadrack Isaka Boka. Anaonekana kama vile mechi za hivi karibuni yeye ndio amekuwa akishindwa kuwa makini na akisababisha mianya na watu wanapita kwake, wanatengeneza pia magoli. Hili mashabiki wa Yanga mnaliona, na kama mnaliona limekaa kaaje hili?
Mimi nasemaje, sisi wenye Yanga yetu sisi hilo tumeshaliona.
Okay.
Hii ni mechi ya pili.
Ndio.
Hii ni mechi ya pili.
Ya pili, yes.
Boka anasababisha kwamba kwanza jana kama angeendelea Mohamed Hussein, wale jamaa wasingepata goli unajua.
Okay.
Kama angeendelea Mohamed Hussein, wale jamaa wasingepata goli.
Okay.
Lakini Isaka Boka alipoingia tu mimi tayari nikaika mashaka. Nikajua mwalimu naye vipi huyu kocha, mnamuuliza huyu wa nini? Huyu zama zake zimeshapita. Kwanza na sijajua umri wake tu. Kwa sababu Yanga na kanuni zetu sisi. Yanga sina kanuni zetu bwana.
Ndio.
Ukiwa na miaka zaidi ya 28, 29, marufuku kwenda 30 kwanza tukutaki. Uende Simba, uende timu zingine hizo. Ile timu ya vijana.
Pacome mbona mkubwa na iko pale kwenu?
Ana 28.
Pacome.
Huwezi kusajiliwa pale zaidi ya 28. Zaidi ya 28 usajiliwi pale. Tuna vipimo kabisa, tunapima mpaka mifupa.
Pacome toka anasajiliwa na miaka 28 haiongezeki Mangia.
Sisi tunapima mpaka mifupa, tunakupima mifupa. Kwa sababu utatuogopea. Wewe umetoka zako Kongo, umetoka zako si wapi Sudani wapi huko. Si unakuja pale. Ukishafika mimi miaka 26 na 21, si na 18. Anakuja mtaalamu pale. Yanga na kila kitu. Tuna wataalamu wetu sisi.
Yeah.
Pima mpaka mate, mifupa, sijui pua, nini kila kitu. Kweli huyu ana miaka mingapi? Tukagundua kwa Pacome ana 28 mpaka sasa hivi ninavyokuambia hivi. Ndio maana naye tunamfanyia mpango. Na namfikiria kwa muda wake umeisha, muda wa kwenda Simba huko au Pamba au timu gani au Namungo, hizo timu ambazo wanakwenda wazee hizo. Yanga pale marufuku kwenda mchezaji mwenye miaka kupitiza 30 pale marufuku. Tunakwambia sisi wenyewe Yanga wanachama sisi wenye uchungu wa timu ile. Ndio maana kuta mpira tukiwa kasi. Ndio maana nakwambia hao wanakufa. Hizo goli 4 5 hizo. Hao wanakufa.
Na Pacome pia hakuwa na kiwango bora kwenye mechi za hivi karibuni, hasa hizi mbili za mwisho za ligi ya mabingwa barani Afrika. Na yeye pia huenda muda wake unakaribia kuachana na nyie.
Pale pana Pacome tutaagana naye. Boka ndo kabisa. Boka ndo kabisa. Ukifanya mchezo hachezi tena hivyo. Atakuwa labda katika ligi tu, katika ligi na atakiwa kipindi cha pili. Mkataba wake ukisha, nenda baba. Tunashukuru kazi utufanyie, tunaishia hapa. Kwanza namshangaa yule beki, full beki wa kulia yule naye, mbona jana hajacheza hata benchi sikumuona.
Nani yao?
Yao yule.
Bado unajua unapotoka kwenye majeraha unatakiwa pia uwe fit kwa asilimia kubwa kweli kweli. Na unaangalia una riski kwa sababu gani? Wako vijana pale kwenye nafasi ile wanafanya vizuri, kina Israel Patrick Mwenda, lakini ndugu yangu kutokea Morogoro Kibwana Shomari ana uwezo mkubwa pia wa kucheza beki namba 2. Kipindi cha Nasreddine Nabi kama unakumbuka, ilikuwa Kibwana lazima na lazima vizuri. Kwa hiyo ilikuwa haina haja pia ya kumpatia nafasi yao ikiwa kina Mwenda wapo na wanafanya vizuri. Mtazamo wangu lakini.
Bwana nisikilize. Zanzibar sisi tutafanya makosa. Haya mambo ya kujaribu sio kina Kibwana, sio kina nani, sio kina nani, sio kina ndio hayo mambo hayo. Kila siku hapa Dube, Dube mara anapaisha mara nini. Hii ndio shida inapokuja. Yao anza upande wa kulia.
Dube shida nini? Dube shida nini Dube?
Mohamed Hussein anza upande wa kushoto.
Dube shida nini? Tuachane na yao.
Dube utulivu mdogo.
Kila siku tulivu mdogo.
Yaani Dube utulivu mdogo. Mimi nashangaa.
Kwa nini miaka nenda miaka rudi Dube anazungumzwa kwenye utulivu?
Sijui kwa nini. Yaani Dube anajua kutengeneza nafasi, anajua kukaa kwenye nafasi. Sasa maliza anapapala, ana haraka haraka ya nini?
Hii imeshindikana hii.
Hii bwana imeshindikana. Na ndio maana Dube naye safari inamkumba naye. Tunataka tumtafute mtu ambaye kwa gharama yoyote. Na engineer kashasema.
Si yupo yule, si yupo Depo,
GSM kashasema kwamba atakuja mtu, sio yule, atakuja mwingine, yani alipotoka Dube inabidi aingie mtu kuliko yule, kuliko Depo.
kuliko Depo.
Anaingia mtu kuliko yule. Kwa sababu sisi hatutakubahatisha bwana. Sisi hatutakubahatisha.
Okay.
Sisi hatutakubahatisha. Kwanza hii unaona kundi lilivyokuwa gumu na tunapapatwa mpaka tunaingia robo finali. Kwa shida, kwa shida sisi hatutaki.
No, si bado, kwa nini unataka umalize maneno mangie? Si nani mzee wangu? Si bado.
Bado nini?
Kadege. Bado robo finali. Yaani umekuwa umeimba robo finali wakati lazima mtumie akakuleta kwenye hiyo robo finali, lakini bado unazungumza kana kwamba tayari imekwisha ingia robo finali. Robo finali bado nzito kweli kweli. FAR Rabat naye hawezi kucheka na Ahali kwake. Japokuwa itapigwa Misri.
Wewe sio kama mashabiki wale wengine wa ajabu ajabu wale na wewe.
Sasa kosa langu nini?
Au wanatoka pale Kariakoo Msimbazi na wewe.
Hamisi, nakuuliza swali, jibu swali.
Au ndio wale wale.
Unatengeneza hoja mzee wangu Kadege.
Unaambiwa Yanga lazima ende robo finali. Si kwa goli tatu, goli tatu au mbili.
Sawa unaniambia. Sasa tatu
Kwa hiyo unavyojua, yani Wazanzibari wale wajai viwanjani, sisi wengine tunavuka tunakwenda huko. Maana sisi wote wa Dar es Salaam, Pwani, si wapi huko Morogoro, Tabora wapi, tumeshaambizana wazee wote.
Yeah.
Tunavuka tunakuelekea wapi? Zanzibar.
Zanzibar.
Tunaelekea wapi? Zanzibar.
Zanzibar.
Tukifika sisi ni oya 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 oya. Wewe rafiki anatoka yule. Wewe unapiga hata 4 5 6 kitu cha kawaida.
Lakini Afrika Kaskazini sio mipira yao wenyewe, wanapenda fujo, kelele nini. Isikuwa ndo mnaochochea wao kuwasha moto. Kwa sababu nyinyi mnafikiri wale wanaogopa fujo ama wanaogopa kelele, wao wenyewe wamezizoea. Kwao kule unafikiri hizo kelele hakuna.
Na ndio maana nakwambia kwamba tunaanzia nje. Kwa sababu mpira unataka kucheza nje na ndani safari hii.
Okay.
Kule Morocco jana juzi kule jana sijui.
Juzi
Juzi sijui jana kule juzi sijui juzi sijui kule. Kule kuna kitu nimekikosea kidogo tu. Mimi niliwaambia kwamba msiende kwanza, kabla kwanza lazima mumpate chura wa kwenda naye.
Okay.
Kwa sababu navuka na chura yetu, mimi nimeshampata chura bwana. Nimeshampata chura. Tunakwenda na chura yetu. Chura ndio atakayefanya wale. Hawatoki, nikwambia si ndio wazee wa Yanga. Wewe mbona uelewi?
Lakini kwa nini ilishindikana kwa Ahli? Si mngemaliza hapa hapa, kwa sababu mngefunga Ahli hapa nyumbani, shughuli ilikuwa nyepesi. Mchezo wa mwisho mngemaliza bila pressure yoyote, bila kutumia calculator ambazo sasa hivi mna kazi ya kuzibonyeza bonyeza, betri zimekwisha, basi mna kazi tu ya kupiga hesabu tuki waki waki tuki, wakifanya tukifanya, yani mambo haeleweki.
Kwani shida yote inapata kwa sababu gani? Hii shida yote
Shida kwa sababu mmeshindwa kutumia vizuri uwanja wenu wa nyumbani. Kwa nini mmeshindwa kumfunga Ahli kwenye uwanja wa nyumbani? Ngoja nikwambie kitu kimoja. Angalia sasa hivi timu ndogo pia zinawakazia watu. Wanipata uzuri. Angalia kwenye mashindano. Nani alitoka kufungwa? Mamelodi. Unaelewa vizuri? Haya. Hawa Nairobi.
Nairobi United, Nairobi United.
Yes. Unanipata vizuri? Kamkazia mtu nyumbani kwake na timu kubwa. Wewe unaweza kufikiria Nairobi anaweza kumkazia Wydad. Lakini kwa nini? Nyinyi kwa nini mmeshindwa kumkazia Ahli?
Sasa makosa madogo madogo. Kuna watu unajua wewe usione hizi timu zinakwenda tu. Wale jamaa wa Kariakoo pale wale. Wale majirani zetu wale wanaosema si watani wetu. Wale si watani wetu, wale wabaya wetu. Mimi ndio maana nawaombea kila siku washuke daraja. Yaani mimi siwataki kabisa mwenzako hivyo. Mimi katika watu ambao siwapenda ndio wale. Kwa sababu wale ndio wanafanya wakija wale Hilali wale wanafanya nao mipango, wanawapokea, wanafanya figisu, sio kitu gani, wanatuharibia mechi.
Okay.
Yule Hilali alikuwa anapigwa ndani nje kwa kikosi hiki cha Yanga hiki.
Okay.
Lakini matatizo yote wanatuletea wale. Na ndio maana nilikwambia kwamba wale kama watashuka daraja au kama atakuwepo huko championship, sisi tutakuwa oya oya ni kuchukua makombe tu. Ili kombe la klabu bingwa linakuja hapa. Ila kuna watu ambao wanatuharibia ambao tumeshawagundua sasa hivi. Tumewagundua. Tumewagundua sisi tangia robo finali wataki wasitaki. Japo na wao watashirikiana na wale, watatusumbua na nini, lakini tumeshajua mikakati yao yote. Lazima tuingie robo finali tuwaonyeshe. Haiwezekani timu zote nne hapa Tanzania hata moja kwa robo finali. Kwa sababu hapa sasa hivi labda Azam. Labda tuombe Mungu Azam, lakini hao Simba, si Singida, hamna kitu, hamna kitu hao.
Singida, yeah. Wote wameshapotea.
Hao wamepotea, hamna kitu.
Yeah. Bwana mzee wangu huyo Kadege ni miongoni mwa wazee wachache kweli kweli kutokea pale mitaa ya Twiga na Jangwani. Shughuli yake si kitoto, niko naye hapa studio. Tunaendelea kupiga story na unapata pia madini kutokea kwake, zile small small details anakuambia wao lazima waende robo finali ligi ya mabingwa barani Afrika kwa msimu huu wa mwaka 2026. Kwa nini wanakwenda? Anakuambia hapa. Historia zinazungumza, Morocco na Misri hawana ukaribu mzuri wala maelewano mazuri, lakini si nchi tu, hata kwenye soka pia maelewano hayo mabovu.
Yamehamishiwa huko, na ndio maana mchezo wa kwanza kati ya Al Ahly dhidi ya FAR Rabat kulikuwa na mbulinge mbilinge kwelikweli, patashika nguo kuchanika, ilifanya mfujo kuwa nyingi, na mwisho wa siku Ahly walipata dhurba na FAR Rabat wakahukumiwa kuto kucheza na mashabiki, hivyo wanapokutana hakuna kitu kidogo. Sasa wanakwambia Al Ahly hawezi kukubali kufungwa pia kwenye uwanja wake wa nyumbani na hawa ambao wanachukuliwa kama mahasimu wao. Hiyo ndio kete ambayo Young Africans wanakwenda kuirusha, lakini wakati unarusha kete hiyo pia na wao FAR Rabat wanarusha kete zao kuhakikisha wanajipanga vyema kupata matokeo. Unafikiri ni rahisi kiasi gani kwa FAR Rabat kukubali kufungwa kule Misri?
FAR Rabat atake astake. FAR Rabat atake astake. Kwa sababu kama tukufanya mpango, kama tukudhibiti hilo swala kwamba wao wafungwe, sisi itakuwa ngumu huku. Hata kama atashinda kule na masa atafunga, hata tukifunga goli 10 hapa zitasaidia kitu.
Yeah.
Kwa hiyo basi tutatuma watu. Sisi mashabiki wa Yanga, wanachama wa Yanga, wazee wa Yanga, sisi wenye uchungu wa Yanga, tutatuma watu mpaka kule.
Okay.
Kati ya mechi yote atakayocheza kuna watu watakuwepo pale. Tutahakikisha kwamba lazima FAR Rabat afe. Kwa akisha kufa kule na usimempiga mtu 5 kuna kazi. Sisi tunakwenda kwenye mteremko tu.
Kabisa.
Na tukishafika kwenye mteremko wa vibonde si kwa mimi na tukwenda kuchukua kombe. Kwa sababu kundi gumu lilikuwa hili. Kundi la Simba lile mchekea kabisa na lile kundi kama tungelipata sisi Yanga. Sisi tulikuwa tunateremka tu, tungepiga 5 5 4 5 5 4. Sasa ilikuwa hata mahesabu ya kule kuleta si kuleta mnaosema nyie vijana, mimi sijui si kuleta hii isingetokea, hii vurugu zote zinatokea kutokana na kundi tulopewa ni kundi gumu. Na nikwambie Simba kwa mfano usipata pointi 2 katika kundi lile. Ina maana kama ilikuwa kundi letu wala ungetoka patupu.
Simba.
Simba angetoka patupu, wasikize mimi. Ili kundi kwa sababu tupo sisi majiant, wenye wachezaji wakubwa, matajiri na kila kitu.
Ndio.
Ndio maana kuta tunasumbua mpaka sasa hivi. Na tunaingia robo finali.
Lu.
Lakini wao sasa hivi wamekaa, wamekuwa tena mashabiki wa nini? Wa timu hizo tena Mamelodi Sundowns, oh ile nyie mpiti, si hatukupita nyie mpiti, si hatukupita nyie mpiti. Wanasema sasa tunapita, ila nyie hamjui. Mimi nashangaa watu wameingilia nyumbani. Wewe mzee ulisema mnapita kiurahisi, mbona mkupita? Si naambia kwani mechi imeisha.
Kiko wapi?
Sina mechi moja na tukiwa goli 3. Wewe kwa mazao sasa ushindwe kufunga goli 3 kwa Yanga ile. Tushindwe kufunga goli 3 sisi. Na Mzize karudi yule. Jana ulionaje Mzize alipoingia dakika hizi tu 2 3 hizi?
Lakini kama mlimshindwa Ahly, JS Kabylie pia inaweza kawa ngumu.
Ulionaje Mzize alipoingia dakika 2 3 juzi?
Alifanya vyema lakini hakupata goli.
Sasa anaanza Mzize wote anambia. Mimi nakwambia.
Si mlikuwa mnasema Depu ni bora kuliko Mzize? Mbona sasa hivi mambo yanabadilika baada ya Mzize kupona?
Yanga ni timu kubwa, kila namba moja na wachezaji watatu. Kwa hiyo Depo atakuwepo pale namba 9, Mzize atatokea pembeni kwa sababu Mzize ni mzuri mno akitokea pembeni.
Okay.
Mno, Okero huku, winga ya huku Pacome ndani hapa Mzize na Depo. Yaani goli 3 hizo mimi nakwambia nazo watashangaa. Najua hapa Simba na watu wa Libya, lakini Simba watashangaa sisi tunaingia robo finali. Na wenyewe nao mimi nawaomba na wataka na walazimisha washangilie watake wasitake. Kwa sababu hamna timu nyingine itakayoshangilia, utashangilia timu gani? Wao ndio wanaisha pointi 2 wamo. Tunabaki sisi sasa.
Yeah.
Tunabaki sisi katika nchi hii. Kwa hiyo watu wa serikali, si nani, wabunge. Wao wabunge nikupe story ya wabunge kule. Wabunge wako 300 kama na 40 si ngapi? Wako 340 na ngapi? Wabunge 320 wote Yanga. Wabunge si 8 10 wao ndio Simba. Kwa hiyo ndio ujue hapo kwamba Yanga kiboko. Wabunge wenyewe wote Yanga.
Yanga.
Wao 7 8 ndio wako Simba. Sasa ndio kutusumbua wao. Kwa hiyo sisi tunawapiga hapa, hawatoki nyaliza Tanzania hapo Zanzibar hawatoki.
Ngumu.
Mimi mwenyewe navuka ninavyokuambia hivi.
Du. Kocha wenu vipi? Maana naye anapata malalamiko kutokea kwa baadhi ya mashabiki na wanachama. Unaona kama vile kocha kwanza muoga, kuna nyakati mechi kama ile ya FAR Rabat alikuwa afungui booster, lakini pia hata sababu ambazo alizozifanya watu hawakuzitarajia kufanyika hivyo. Wewe una maoni gani juu ya kocha wenu Pedro Goncalves? Kwako anakukosha ama bado pia ana makando kando na hafai, natakiwa arekebishe ili awe vyema?
Mwalimu yuko vizuri. Ninachokwambia mimi. Sema kuna watu ndio nakwambia kuna watu wanagombanisha, watu wajanja wanataka kutuvurugia.
Okay.
Tunabadilisha makocha kama wao, mara anakuja matatu, mara anakuja nani. Sasa tufanye biashara hiyo bwana.
Okay.
Kocha wetu yuko vizuri. Kwanza sisi mdogo mdogo.
Yeah.
Kocha wetu ana miaka 32. Ana mifumo karibu 1800 sio na ngapi huko. Sawa. Mpaka sasa katumia miwili tu.
Okay.
Sawa. Hapo cha kurekebisha basi fanye sabu zisizokuwa na mpangilio za ovyo ovyo. Boka wa nini? Mohamed Hussein weka mwanzo mwisho. Alafu uone kama atapata goli wale. Mohamed Hussein aanze mwanzo mwisho uone kama atapata goli wale.
Mwisho.
Kwa hiyo kocha naye hana shida kwa sababu mifumo mingi bado hajaitumia.
Sawa.
Yule kocha wa mpira sio makocha wale wao hao. Makocha wa ajabu ajabu wanaokota kota sio wapi, sio wapi, wengine wanacheza muziki huko kwao.
Kama huyu yule matatu aliyomfukuza huyu aliyekuwa sasa hivi, huyu sio kocha hivyo juu. Huyu kocha Simba huyu? Ah, nyie hamjui. Huyu sio kocha, huyu mwana alisomea mambo ya utamaduni, kucheza ngoma zile za kienyeji, sijui nini, sijui nini. Yeye ndo alisomea hiyo. Wao wakamchukua kuja hapa kujifundisha mpira, na ndio maana unaona wameambulia pointi hizo mbili.
Ya mbili.
Wameambulia pointi ngapi?
Mbili.
Mbili. Na katika kundi bovu kabisa sijawahi kutegemea, mimi sijawahi kuliona kundi bovu kama lile.
Kwa Simba alikuwa kwenye kundi bovu.
Kundi bovu kabisa halijawahi kutokea.
Atletico timu mbovu.
Ah, wewe Rwanda wa petroli, sio petroli unataka kufunga mtu na wewe nawe.
Eh?
Wewe petroli utakufunga.
Kuna Esperance de Tunis.
Ina maana wewe unataka kuniambia na wewe Cisco, wewe mtangazaji, mimi nakuuliza. Wewe nawe hapo unakuwa mnafiki mnafiki. Hivyo wale kama wakicheza na Yanga wakipigwa ngapi wale?
Unafiki wangu mimi nini nimeuliza tu.
Nakuuliza ndio Yanga anataka pale pointi 3 aingie robo finali.
Eh. Eh.
Ndio pale ndio Yanga anataka robo finali.
Eh.
Kule kule Rwanda wako wao. Wale wangepigwa ngapi?
Eh.
Wale wangepigwa sio chini ya 4, 5, 7. Mimi nakwambia hamna kitu. Wale Angola walikuwa zamani kipindi hicho. Sasa hivi hamna kitu bwana.
Hata Esperance de Tunis.
Ah, hilo kundi bovu kwanza katika Waarabu wabovu Tunisia.
Yeah.
Timu ya taifa mbovu, vilabu vyao vibovu. Wao wanachotegemea kwanza wachezaji wao wengi wanacheza huko Ufaransa wapi wapi.
Okay.
Sawa. Na hata anapokuja, yani Tunisia hawana vipaji kama vile. Hata zamani kwa tusumbua sisi kwa nini sijui. Tulikuwa tujagundua tu. Sasa hivi Yanga tulipojipanga sisi Yanga.
Yeah.
Sasa Tunisia inaweza yani Tunisia kama timu mfunga Yanga unavyoona wewe. Tunisia ndio Simba kama hivyo wanasumbuana nini timu mbovu hizo. Tunisia wale kama wale nani Tunisia nini si wale unasema wale nini unasema timu gani Tunisia hiyo? Ile timu inaweza kucheza na Pamba na Namungo na nani sio na Sigala na nani sio nini ni Coast nani, lakini sio kama Yanga. Yanga wanapiga yaani kundi lao kama tukiwapiga ningekuwa sasa hamna hata migogoro. Migogoro yote sisi tunalala nje, shida tunasumbuliwa, sio kina Kisugu anatusumbua, sio kina mzee Saidi anapiga makelele kwamba nani hao hawaingii robo finali. Sasa kwa taarifa yao tunaingia robo finali. Na wewe kawaambie kwamba Yanga inaingia robo finali, wataki wasitaki. Sisi tumeshaamua nchi nzima hii. Sisi tumeshaamua. Narudia tena, tumeshaamua tunaingia robo finali na tutafanya vizuri na tunachukua ile kombe. Wao wakubali watake wasitake, sisi tunachukua ile kombe. Ndio nakwambia mimi.
Sawa. Na mimi natunza maneno yako. Tuone mwisho wa siku itakuwaje, na mwisho wa siku usipokwenda robo finali usipokee simu zangu wala usije hapa, kwa sababu unajua utakuwa na hasira kweli kweli. Lakini na maneno yako na risiti naziweka. Wewe ni na mimi nazitunza hivyo hivyo, endelea kuniangalia. Mzee anasema anakwenda robo finali. Pia unaweza kudrop comment yako hapo chini kwa mzee wangu Kadege. Amepokea kweli kweli, ananiambia mimi nimetumwa na nauliza bwana ili tujue ipi kama anakwenda ni vizuri, Yanga akienda tunajivunia kama taifa bwana. Jina langu na
Mechi tarehe 13,
13 inakuwa Ijumaa.
mechi tarehe 13 Jumamosi sijui.
Yes.
Piga sasa tena mambo ya mahesabu ya ndio nimeshakuahidi.
Sawa. Hiyo
Ya robo finali. Kama Yanga finali, basi njoo uchome nyumba yangu moto. Nyumba yangu iko Mbande huko si wapi.